Kajiado and the nearby counties of Konza Town should seize the first opportunities for investment and education in order to benefit. Now, this is according to the chairman of the University Council in Konza Town, Professor Emmanuel Mutisia, speaking in Konza Town after a meeting with area security officers, where he called on the communities from the area to encourage investment in Tatu City. Now, this is expected to boost the economy of the city.
As part of our agenda ya community outreach, the management na timu yetu hapa ya university itasaidia kufanya kazi na community yetu hapa ya Mukaa sub county, ya the three counties around and Kenya as a whole, ndio tufikie wa Kenya na the things that we'll be doing moving forward, including CSR na similar activities. Ndio tunaomba timu yetu ya Ngao tufanye kazi pamoja ndio hii outreach ifikie watu wetu vizuri, hii outreach ifikie kila kona ya hii area yetu, na hii pia ikuwe ya manufaa kwa watu wetu wote. This will come from the partnerships that we are building locally na the partnerships zenye tutatengeneza na watu wetu kutoka nje ya Kenya.
Sisi ni kama ambassadors kuenda kueleza wananchi waangalie hizi opportunities, wasije wakasema opportunities za hapa Konza zimenyakuliwa na watu wa nje. Wao wawe mstari wa mbele kuhakikisha wanafunzi wetu wa hapa sehemu za Makueni na kaunti zile tatu ambazo zina border Konza City zinaweza kupata wanafunzi wengi, wawe wa kwanza, na opportunities za kibiashara za mambo mengi ambayo yatafanyika hapa. Nafikiri this will be a world of its own.
Now, let's talk sustainable transportation. Now,